Zikiwa zimebaki ni masaa machache kwenda kuchezeka mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo Septemba 24 mwaka 2025 majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mwendelezo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambapo leo kwa mara ya kwanza Young Africans kutoka kucheza michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo mechi yao ya kwanza ama mechi ya hatua mkondo wa kwanza walianzia kule nchini Angola, ambapo walikwenda kucheza na timu ya Wiliete Benguela Sports Club ya kule nchini Angola na kuweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu ugenini kwa kuweza kuwafunga magoli 3-0 dhidi ya Wiliete Benguela. Sasa leo kwa mara ya kwanza wanarudi tena katika mechi yao ya kwanza kwenye michuano ya ligi kwa maana Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League dhidi ya timu ya Pamba Jiji, na mechi yao ya mwisho ya msimu uliomalizika waliweza kuwalazimika kuwafuata kule jijini Mwanza na kuweza kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu, lakini ilikuwa ni kwa mbinde. Waliweza kuwafunga Pamba Jiji magoli 3-0, magoli mawili yakifungwa na Stephane Aziz Ki na goli moja likifungwa na beki Shadrack Isaka Aboka. Kuelekea katika mchezo huu wa leo ambao unaenda kufanyika majira ya saa 1 kamili jioni, na hichi hapa ndicho ambacho walichokisema makocha kabla ya mchezo wa hapo baadaye saa 1 kamili usiku. Tukianza na kocha ambaye ni mwenyeji katika mchezo wa leo ambao ni kwa Young Africans, Romain Folz. Yeye amesema kwamba tunategemea kuonesha kiwango kizuri kama tunavyofanya mara zote, na pia amesema kwamba wamejipanga kuikabili Pamba Jiji katika mchezo wao wa kwanza wa Ligi Kuu ya NBC Premier League ya 2025-26 ambapo unachezeka leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia Romain Folz amesema kwamba wanatarajia kuonesha mchezo mzuri siku ya leo, lakini pia akiongeza kuwa kuna wachezaji fulani hawajaonekana kwenye mechi moja, hivyo haimaanishi mchezaji huyo si muhimu. Lakini pia kocha huyo amesema kwamba kila mchezaji ni muhimu kwenye timu na timu yake na kikosi chake ni kikubwa na jukumu lake yeye ni kuchagua nani kucheza. Lakini kwa upande wa wakilishi kwa maana wachezaji wa Young Africans, beki kutoka Singida Black Stars ambaye pia alikuja kuchukua nafasi ya Yao Yao Kouassi, huyu ni Frank Assinki, amesema kwamba watu wanajua kwamba Yanga ni timu nzuri na kesho kwa maana ya leo wanatarajia kuonesha kiwango kizuri katika mechi hiyo ama mechi ya leo dhidi ya Pamba Jiji. Lakini Romain Folz pia hakuweza kuishia hapo, aliweza kufunguka mengi zaidi, lakini pia ni kocha ambaye watu wengi wamesema kwamba ameanza na mwanzo mzuri kwa sababu ameanza na rekodi nzuri, hajapoteza mchezo wowote kwa maana akianzia katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Pia ameanza vizuri kwa kuweza kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu. Lakini pia Romain Folz mwisho aliweza kuongeza na kusema kwamba tunatarajia kukutana na upinzani mkubwa kutoka kwa wapinzani wetu. Kimsingi tunakwenda kucheza kwa bidii na kwa tahadhari kubwa. Nahitaji wachezaji wangu kuwaongeza umakini kila dakika wanapo wawapo kwa maana ya uwanjani. Lakini pia vile vile msimu huu kila mechi tunahitaji kupata alama tatu kila mechi. Yanga ni timu kubwa, malengo yetu ni kutoa ubingwa wa ligi. Tuna wachezaji bora sana na kikosi kipana. Kila mchezaji kwangu ni muhimu. Unaweza kumuona mchezaji mmoja leo, mchezaji mchezo unaokuja usimuone. Nitatoa nafasi kwa kila mchezaji kulingana na anavyojituma. Huyu ni kocha Romain Folz. Lakini tukija kwa wageni ambao ni Pamba Jiji kutoka kule jijini Mwanza, wao naye kocha wake ameweza kuzungumza kuelekea mchezo huu wa baadaye dhidi ya Young Africans. Huyu ni kocha ambaye pia amepata nafasi pia kwenda kujiunga tena na timu hii ambayo pia imepata nafasi kutoka kucheza ligi daraja la kwanza na kupata nafasi ya kucheza ligi kuu soka Tanzania Bara. Huyu ni Francis Baraza amesema kwamba mimi sina uoga wowote. Haya ni maneno ya kocha wa Pamba Jiji Francis Baraza, ambapo amesema kuwa wachezaji anasema kuna wachezaji anaweza kuwakosa katika mchezo wa leo dhidi ya Yanga Sports Club, japo amebainisha kwamba wapo vijana ambao atawapa nafasi na yeye hana hofu na jambo hilo. Lakini pia kocha huyo amesema kwamba leo hawaendi kuzuia pekee, watamshambulia mpinzani wao kama walivyofanya katika mechi ya dhidi ya Namungo FC kwenye mchezo wao wa kwanza wa NBC Premier League. Lakini pia Francis Baraza hata alipokuwa Kenya alikuwa na Fuatilia ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara na huangalia mechi za timu nyingine. Lakini pia Francis Baraza amesisitiza kwamba yeye hana pressure. Lakini kwa upande wa wachezaji, Kelvin Nashon Mafuta ambaye msimu uliopita alikuwa akicheza Singida Black Stars kwa niaba ya wawakilishi wachezaji wenzake amesema kwamba wanaiheshimu ama wanamheshimu mpinzani wao ambaye ni Yanga kwa kuwa ni miongoni mwa timu kubwa na mechi katika mechi kama ya leo na hawafurahishi, huwafurahisha wachezaji. Hivyo ni maneno ya makocha wa kutoka Pamba Jiji na Yanga Sports Club kuelekea mchezo wa baadaye, na mechi hii inachezeka majira ya saa 1 kamili jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Je, nani kuondoka na alama tatu muhimu katika mechi hiyo? Je, ni wenyeji Young Africans ama ni wageni Pamba Jiji kutoka kule jijini Mwanza? Nasema ni mpaka hapo baadaye, na dakika 90 ndiye Pilato na mwamuzi na mhukumu atakayetoa matokeo katika mchezo wa hapo baadaye. Lakini katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, msimamo bado tunasema haujakaa kwenye formula kwa sababu nafasi ya kwanza ipo JKT Tanzania, na kuelekea mchezo wa leo Pamba Jiji wao wako nafasi ya 9 wakiwa na alama 1 na tayari wamekwisha kucheza mchezo mmoja. Lakini Yanga Sports Club iko nafasi ya 13 kwenye danger zone, hana pointi, hana hata mchezo mmoja. So tutegemee mchezo mzuri kuelekea mchezo wa hapo baadaye. Lakini update kuhusiana na matokeo yote, endelea kubaki hapa ndani ya Niyako TV. Lakini pia nikuombe kama na mara kwanza kujiunga na sisi, nikuombe usiache kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata taarifa zetu kwa muda wote, taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa, kijamii kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Lakini pia usiache kutufollow kule Instagram na TikTok kwa jina moja la Niyako TV. Mimi naitwa Official Mutra Msanoaji. Unaweza pia kunifollow kule kwenye Instagram na patika jina moja la Official Mutra Msanoaji.